Bana, ni kitambo kidogo ligi kuu ya soka Tanzania bara ilisimama kupisha mambo kadha wa kadha ikiwemo kalenda ya CAF pamoja na FIFA, lakini sasa ni rasmi ligi kuu hiyo ya soka Tanzania bara imerejea, na tunavyozungumza unaweza kusema ni kwamba tuko live game on, Young Africans akiwa mgeni kule mwisho wa leri kwa maana ya Kigoma dhidi ya Mashujaa. Njoo tukujuze kile ambacho kinaendelea na kile ambacho unapaswa kukusikia ni kwa namna gani michezo hii itakwenda kuamua ubingwa wa Young Africans, lakini pia uchambuzi jadidi kweli kweli wa mchezo husika, Yanga dhidi ya Mashujaa. Mashujaa wenyeji, Yanga mgeni. Wapi ni Kigoma, lakini Julio anaweza kuponzwa na kamdomo. Dominic Salama, uko vizuri?
Niambie ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mungu niko njema, silalamiki, sijui wewe.
Nami niko vizuri ndugu yangu pia. Nashukuru Mungu.
Bana. Kabla ya mechi Julio amekuwa na maneno mengi kweli kweli akisema Young Africans wachezaji wawili, yani ile Young Africans nzima wachezaji wawili.
Mm.
Ameambiwa kuna wachezaji pale ma professional kutoka nchi mbalimbali, akasema hakuna mchezaji professional ama mchezaji wa kimataifa akatoka huko asiende Ulaya aje Tanzania kwenye hizi timu Simba na Yanga.
Mm. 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 Mm.
Wanaendaga Ulaya, huku wanakuja wenzetu ambao tunafanana kila kitu. Tuanzie hapo kwanza, maneno ya Julio.
Nafikiri ni moja ya tabia ambayo yuko nayo kwa muda mrefu.
Okay.
Ni mwalimu ambaye ana maneno mengi na wakati mwingine anakuwa yanamsaidia kuweza kutengeneza confidence ya timu yake, lakini pia hata mwenyewe kuweza kumfanya aweze kujiamini na kutengeneza hasira kwa wachezaji, kwa sababu sometimes unajua mpira ni mchezo ambao unataka mwalimu awe na uwezo wa kuweza kuwafanya wachezaji wafili ile intensity ya mchezo, waweze kuwa makini na pengine watamani kupata matokeo.
Yes. Okay. Okay.
Kwa hiyo unawahamishia mzigo kutoka kwenye maneno yako, kuamini kwamba, au wakati mwingine unawapa ukubwa ili waamini kwamba wakaishi kwenye yale ambayo umeweza kuwarenki. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Sawa.
Kuna wakati hiyo saikolojia inasaidia, lakini kuna wakati haiwezi kukusaidia, kwa sababu mwisho wa siku quality ndio inaweza kwenda kuamua. Hata kama ufanyaje, utoe motivation zipi.
Kabisa. Kabisa.
Kuna kipindi hata akiwa Coast alishawahi kuongea sana mechi ya Yanga, lakini alipewa goli 8. Unaona eh? Kwa uwanja wa hapa Dar es Salaam alipewa goli 8. Kwa hiyo ni kawaida kuwa akizungumza.
Okay.
Kuna wakati inamsaidia, kuna wakati haimsaidii, kwa sababu kinachoamua kupata matokeo sio maneno ya mwalimu.
Yeah.
Kwanza ni mikakati, maandalizi, lakini ubora wa kikosi.
Okay.
No matter what, ukisema kwamba wachezaji wa kimataifa hawana uwezo, sio kweli. Unaona eh? Dunia imegawanyika na saizi ilikuwa ni zamani ambako tulikuwa tunaamini kwamba Ulaya ndio kila kitu.
Yeah.
Saizi watu wanatoka waendi Ulaya, wanakwenda Saudia na sehemu nyingine nyingi tu wanakwenda kucheza.
Kabisa. Kabisa.
Leo hii kuna ligi ya South Africa, kuna ligi ya Egypt ambazo zina thamani sawa sawa, wakati mwingine hata kwa malipo kama watu ambao wako Ulaya. Tunaweza kuona baadhi ya nyota wanatakiwa iwe Uingereza, sehemu nyingine wanakataa kwenda.
Yeah.
Anaamini anabakia Egypt, anabakia Morocco. Leo umeweza kuona mchezaji ametoka Ulaya, amekuja Wydad Casablanca, anacheza. Kwa hiyo nafikiri lile gepu sio kubwa sana, lakini pia kuna faida nyingi ambazo unaweza ukazipata Tanzania na usizipate Ulaya pia, unaona, au ukaenda Libya. Leo tunashuhudia leo watu Libya, baadhi ya nyota, makocha wanataka kuondoka, kuna fedha nyingi, lakini wanakosa usalama, wanakosa utulivu, kwa hiyo wanaenda sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ukuzungumza kwamba hakuna wachezaji ambao wanaweza kuja Tanzania si kweli, unaona, sio kweli. Unazungumzia leo nyota kadhaa ambao wamepita hapa, mtu kama Pacome national team aliitwa, leo Mayele alipita hapa, leo yuko World Cup anacheza.
Okay. Yeah.
Diarra ni national team goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali ambaye ni miongoni mwa timu ambayo ni kubwa, lakini pia hiyo Mali ina magolikipa wengi sana ambao wanacheza Ulaya, lakini bado yeye amekuwa ni kipa namba moja kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu kuweza kusherehesha, lakini wakati mwingine ni vema kuzipatia heshima na kuiheshimu timu kubwa, kwa maana kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Mashujaa na Yanga, kati ya Mashujaa labda na Azam, kati ya Mashujaa na Simba.
Yeah. Okay. Yes.
Huo ni uhalisia ambao hauwezi ukaondoka kwa maneno ya Julio kwamba leo amezungumza Julio basi ukweli usionekane.
Yeah.
Ukweli utabakia kuwa ukweli, lakini yeye kwa nafasi yake kama mwalimu ana nafasi ya kuweza kupigania na kuweza kuinua hisia na kufanya mchezo uweze kuwa na ushindani, kwa maana kwamba unakwenda kuwatia Yanga pressure, lakini pia unakwenda kuongezea kile wachezaji wako waamini kwamba wana kazi ya kufanya ili yale maneno ambayo alikuwa amezungumza yaweze kutimia, na yanaweza hata yakatimia, lakini si kwa maneno yako, itakuwa ni sehemu tu ya mchezo na matokeo yametokea.
Yeah. Okay. Haya, hivyo ndivyo ambavyo tumekwenda kuanza na kutazama mchezo huu mgumu kweli kweli Mashujaa dhidi ya Young Africans. Mashujaa mwalimu wao Julio ametupa na kuyabwaga kweli kweli maneno kama siku ya bagaza maneno, lakini kubwa zaidi quality ndiyo ambayo itakwenda kuamua uwanjani. Je, Young Africans ama Mashujaa? Na quality ndiyo ambayo italeta utofauti kati ya kipi kitenge na kipi kanga, na hapo ndipo tutajua kwamba maharage ni mboga ama kiungio cha kande. Dominic Salamba, tusalie sasa kwenye mchezo wenyewe. Ukiutazama vizuri quality ya Young Africans na quality ya Mashujaa, hipi ni quality ambayo inaweza kufanya mchezo huu ukawa mchezo mzuri na huenda labda ukapata faida ya kupata alama tatu muhimu? Maana Young Africans ukitazama kwa namna ambavyo mpinzani wake wa karibu kwenye mbio za ubingwa Simba anavyomkaribia, yeye anatamani kushinda michezo yake yote iliyosalia.
Huwezi ukaanza kweli compare quality ya Yanga na Mashujaa, itakuwa sio sawa.
Okay.
Yanga wana quality ya juu, ndio maana mpaka tunapozungumza muda huu anaongoza ligi, lakini pia ndio timu yenye mafanikio makubwa katika nchi yetu kuliko timu nyingine yoyote, kwa maana ya ligi ya ndani.
Very sure. Kabisa.
Kwa hiyo hauwezi ukaicompare Mashujaa, timu ambayo hata miaka 10 haina na haijafanya jambo lolote kubwa katika mpira wetu, isipokuwa tu huu ni mpira wa miguu.
Haina. Okay.
Wakati mwingine hata kama ukiwa na quality, ukiwa na historia kubwa, ukiwa una fan base kubwa, kuna wakati unaweza ukakosa matokeo kwa sababu ni mchezo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine mechi yenyewe, yani day to day mechi ndio inaweza kwenda kuamua kitu fulani. Kwa hiyo itosha kusema ni kwamba uwezi ukakaa leo ukaanza kuicompare Yanga na Mashujaa. Ni mechi ambayo kwa Yanga ni must win game, lakini dakika 90 zinaweza zikaja zikafanya tofauti.
Okay.
Inategemea na Yanga. Yani Yanga ndio wana decide nini wakakipate katika mchezo wa leo. Yani Yanga ndio anaamua nini akapate katika mchezo wa leo.
Akipati kwenye mchezo wa leo.
Akitaka kutafuta ushindi anashinda.
Yeah.
Akiwa yuko serious atatoka sare. Akifanya makosa atafungwa. Ndio maana siku zote ikiwa Simba, Yanga au hata Azam wakati mwingine inapoteza, inakuwa makosa mingi ni yao wao wenyewe.
Yes.
Yaani hatuangalii ubora wa opponent kwa sehemu kubwa, kwa sababu level ziko tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga anakwenda anatakiwa kushinda. Option ya kwanza, ya pili, ya tatu ni kushinda.
Okay.
Lakini kama wataingia tofauti, wasiweze kuwa na discipline, wakafanya makosa mengi na Mashujaa wakawa na umakini, wanaweza kwenda kuadhibu. Ili Mashujaa apate matokeo, ni lazima awe akacheze kwa ubora wake kwa 100%, lakini pia akanufaike na makosa ya Yanga ya wazi.
Okay.
Lakini Yanga anahitaji tu ubora wa 70% kupata matokeo dhidi ya Mashujaa.
Okay.
Yanga akicheza na Mashujaa, Yanga anakwenda kusimenti plani yake yeye mwenyewe, amwangalie Mashujaa achezaje.
Yeah.
Ila Mashujaa anatakiwa aingie kwenda kukabiliana na nani? Na Yanga.
Na Yanga.
Yaani Yanga anakwenda kucheza mechi, Mashujaa anakwenda kukabiliana na Yanga. Kwa hiyo tofauti huo. Kwa hiyo tukasema ipi ni quality kubwa.
Okay.
Unaona, leo nazungumzia Yanga ndio ambayo inaongoza kufunga magoli mengi katika ligi, ina pointi nyingi, imefunga magoli machache. Sasa utasemaje kwamba quality yake na Mashujaa ni vitu viwili tofauti? Lakini tunauheshimu mpira kwa sababu chochote kinaweza katokea kutokana na individual mistake za mtu mmoja mmoja au collective mistakes za mtu mmoja mmoja na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo it's must win game kwa Yanga, na wao ndio wanakwenda kudecide whether waweze kupata matokeo au matokeo waweze kuyakosa.
Sawa, tukigawa kwa asilimia, Yanga unawapa asilimia ngapi? Maana tumewapa nafasi ya kupata matokeo, lakini tukuzigawa kwenye zile 100%, Yanga anaweza kufika asilimia ngapi? Alafu tunamwachia ngapi mwenyeji wa mchezo? Japokuwa wenyewe wanasema kule Kigoma ukishavuka reli tu shughuli yako huenda imeisha.
Ushindi 90%, sare 30%, kufungwa 10%.
Okay. Duh. Mapumziko ya muda mrefu Dominic Salamba hayana effect yoyote kwa wachezaji hasa wa Yanga, labda
Sio Yanga tu, kote kote. Kwa hiyo Mashujaa walikuwa wanacheza wapi?
walipumzika na wao.
Wote. Kwa hiyo effect ipo kote kote.
Okay.
Yanga na effect, Mashujaa na effect, kwa sababu tayari unajua walikuwa washapata momentum ya juu. Ligi ilienda ikafika kwenye peak, upinzani ukawa unaendelea kuwa mkubwa, mechi zikawa zinapungua, ghafla kaja ligi ikasizi kupisha hizi kaenda za FIFA na vitu vingine.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tena leo hii manake wanatakiwa tena waende kuanzia chini na kuanza kuitafuta ile momentum, sio jambo rahisi, kwa sababu ukiwa unafanya training si sawa na ukiwa unacheza mechi zenye ushindani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wote wawili watakwenda kuathirika na hiyo hali, kwa maana kwamba wamekaa muda mrefu na kipindi ambacho ni katikati ya msimu, kwamba tayari walikuwa washafika kwenye piki.
Okay.
Kwa hiyo Wote wataathirika, lakini ambaye atakuwa ni mwepesi kuweza kuadapt situation na kuingia kwenye mchezo ndio ana nafasi kubwa kupata matokeo ambayo kimsingi ni Yanga, kutokana na uhitaji ambao uko nao, na hasa kipindi hiki ambacho anaelekea kwenye mwisho wa msimu, kwenye kila mechi ana countdown. Maanake leo 5 kitoka leo unapiga button 4, unapiga 3, unapiga 2, unapiga 1.
4, 2, 1, shughuli
Kwa hiyo yani seriousness iliyopo ni kubwa pengine kuliko mechi zote za nyuma zilizopita, kwa sababu ni mechi ambazo matokeo kinyume na ya ushindi yana athari kubwa kwenye mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anataka kufanya katika msimu.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli, lakini mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kumbukwe ndio mwanzoni pia wa msimu unaofuata wa 26 27. Kaa vizuri kweli kweli kama mimi MC Sisco nilivyokaa vizuri kweli kweli, kuhakikisha nafanya mambo yako mazuri ya sherehe zako, iwe kitchen party, send off, harusi na mambo kadha wa kadha, nayafanya kwa gharama nafuu mno, lakini na huduma nyingi, magari kwa ajili ya sherehe yako, wako maids wa kunogesha jambo lako, bila kusahau huduma ya picture pamoja na video, zote tunazitoa vizuri mno, mziki mzuri wenye DJ wa kisasa kweli kweli, yani system ya music iliyoshiba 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 mno. Lakini nikwambie tu ya kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Salamba, wewe sio mtabiri, lakini unaona Allan Okello leo labda akipachika tena, yani kwa maana kuendeleza na ule moto wake hapa kati amejipata hapa ndani ya mwezi mmoja Okello amefunga mabao 9 ndani ya mwezi huu mmoja. Haya mapumziko yataweza kuathiri chochote? Labda tunaweza tukaona na leo ataendelea kwenye moto ule ule wa kufunga kufunga kufunga.
Tushaongea kwamba haya mapumziko yana athari kwa timu zote, wanaathirika, lakini pia itategemea na approach. Wakati mwingine kufunga ni approach, inategemea wale Mashujaa wataingiaje katika mchezo wa leo.
Yeah.
Wakiingia kwenda kuwaheshimu Yanga itakuwa mechi ngumu, kwa sababu itawalazimu wakae nyuma ya mpira wakiwa wengi na kushambulia kwa kushtukiza, lakini pia mazingira ya kiwanja sio supportive.
Okay. Yeah.
Kuna vitu huwezi ukavifanya katika uwanja wa kule Tanganyika, lakini unaweza ukafanya katika uwanja wa Chamazi, ukafanya katika uwanja wa pale wa KMC, au ukafanya katika uwanja wa Taifa au Shamba la Bibi, kutokana na mazingira ya kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine pichi ndio inaweza kwenda kudecide mchezaji aingie katika ligi gani, lakini nafikiri kubwa wanachokiangalia Yanga hawaangalii Okello akafanye nini, wanachokiangalia ni kwenda kufanya mazingira ya kufanya wao wapate alama tatu. Lakini kama mechi watakwenda kuifungua mapema, maana yake let's say within 15 minutes Yanga akapata bao, maana yake ni mechi ambayo Yanga itakuwa ni rahisi na anaweza kwenda kuscore na kuweza kuongeza magoli.
Okay.
Unajua kwamba mpaka saa hizi nafikiri Faisal Salum anaendelea kuongoza katika hizo mbio za kuwania kiatu, na sijajua jana matokeo yalikuwaje kwa upande wa Azam.
Yeah.
Nafikiri alishinda, lakini kama Faisal alikuwaje, lakini nafikiri ni Faisal ipo kwenye nafasi nzuri kwa sababu hana pressure. Yani hana pressure, lakini saizi Yanga hawamwangalii Okello zaidi, Yanga wanaangalia matokeo ya ushindi kwanza, lakini Azam wakati mwingine wanamwangalia Faisal kwa sababu hawana cha kupoteza, wapo kwenye sehemu nzuri ya kufanya msimu unaokuja waweze kushiriki katika michuano ya kimataifa, kwa maana kwenye kombe la shirikisho.
Okay. Haya, tusubiri 90 dakika zitakuja na majibu Young Africans ama Mashujaa, nani kuibuka na dakika 90. Tutarejea tena hapa kwa ajili ya uchambuzi. Nafikiri tutaungana naye pia Dominic Salamba, lakini bila kusahau tutakuwa naye Yusuf Katalambula kwenye meza ya 1 na 2. Cha kufanya, endelea kuwa nasi bwana Sako kwa Bako, ili uendelee pia kuserelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Nguvu kubwa pia tukiwa tunapatiwa na Unoplus Tanzania Limited. Ni kampuni nzuri bora na bomba ambayo inazalisha magodoro yote yenye chapa ya Banko, kuanzia Banko Loyo, Arusha Deluxe, Victoria, pamoja na godoro la Super Banko lenyewe. Magodoro yao ni mazuri, hayaumizi kichwa, mgongo wala shingo wala kiuno. Unaamka asubuhi ukiwa na energy ya kutosha, na unaamka asubuhi ukiwa na uwezo wa kufanya chochote kile ambacho unajisikia kufanya, kwa sababu Banko bwana anakuambia best quality mattress na density yake ni kubwa. Banko kwa mfano, Banko Loyo na density mpaka ya 32. Hii ni namba 1 kwa sasa, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki hakuna godoro lenye density ya 32. Hii ni Banko Loyo pekee. Alafu Arusha Deluxe sasa ndio namba 2 kwenye upande wa Banko, ina density ya 28. Hii inafanana na magodoro mengi sana ambayo huko wanaita namba 1. Kwa hiyo unachelewa tu, cha kufanya karibu Unoplus Tanzania Limited uweze kupata magodoro mazuri bora na bomba kwa ajili yako na familia yako. Pata magodoro mazuri ili watoto zako wakue vizuri wakiwa na afya njema. Tukutane baada ya dakika 90 kutamatika. Mimi naitwa Sisco Wailalika. Maasalam.